Sallam SK Mendes kama Mendes, baada ya kusikia yote yanayozungumzwa kwa sasa, kuna mada mbili ambazo kwa sasa zinamhusu Sallam SK. Ya kwanza ni Sallam SK kuondolewa pale WCB, na jambo lingine ni kupigwa na Rich Mavoko kipindi kile ambacho Rich alikuwaga na sakata la mgongano na WCB. Na kwa sasa baada ya hayo yote kutrendi na kuonekana kwamba kumbe Sallam SK alipigwa na kuwahi kusema jamani, Rich Mavoko baada ya kufunguka ndani ya East Africa Radio na Rich Msafi, na akiweka wazi kabisa kwamba hayo yote yaliyokuwa yanaendelea yalikuwaga ni ya kweli. Of course alimpiga Sallam SK kwa sababu ya maneno ya shombo ambayo Sallam SK alikuwa nayo, lakini mwamba kwenye upande wa comment baada ya shabiki kumchokonoa na kuanza kutaka ajibu chochote kwenye akaunti ya Instagram, alichokijibu Sallam SK na kumjibu shabiki huyu ambaye alionekana kwamba anatafuta chokochoko ili mradi Sallam SK aweze kuzungumza lolote, akasemaje? Msiniongelee, akaishia hapo. It means kwamba kwa haya ambayo yanaendelea ni kwamba Sallam SK hataki tumzungumzie, na hata Rich Mavoko the way ambavyo kafanya interview, jamani, pia amekosea kitendo cha kuzungumza na kukumbushia yale ambayo kwa sasa yameshapita, hayatasaidia hata kama alimpiga Sallam SK. Na ndio maana pia kuna watu wakawa wanashauri kwamba Rich Mavoko katika kipindi na moment ambayo ameweza kukosea sana ni kuzungumza haya kipindi hichi. Ukiangalia ingekuwa ni the best sana kile kipindi ambacho alikuwa amegombana na Wasafi, ndio ingekuwa right moment ya ye Rich kuzungumza haya yote, na ili imsaidie pia kwenye mziki wake, hata akiwa anaachia vigongo watu watakuwa tayari wako attention naye. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi ni kweli aidha kwamba stories zinaweza zikawa ni za kweli ama ni za uongo, labda kama ni kweli la, hata alivyozungumza amejiamini sana, na huku akiweka msisitizo kwamba alimpiga Sallam SK, na kama atakataa Sallam SK basi aje afanye interview na azungumze kwamba je, hakupigwa ama alipigwa. Na kwa hizi taarifa moja kwa moja kwamba ni kweli zimetengeneza attention, lakini moja kwa moja mashabiki kwa sasa hawana tena ile nguvu ya kumsupport Rich Mavoko the way ambavyo zamani alikuwa anafanya muziki wake ulikuwa ni mkubwa sana Rich Mavoko, kiasi kwamba ulikuwa hauwezi ukamweka Mbosso na Rich Mavoko. Yani Rich Mavoko alikuwa ni msanii mkubwa, lakini leo hii tuongee tu ukweli, Mbosso na Rich Mavoko, yani mashabiki wengi watakimbilia kwa Mbosso. Ukimweka Rich Mavoko na hata msanii mwingine mdogo mdogo tu ambaye labda anakuja kwa kasi, lakini still pia ataonekana kwamba Rich Mavoko hana ushawishi. Leo hii Dulla Makabila ana ushawishi mkubwa kushinda hata Rich Mavoko. Ukimweka hata Kusa ni msanii pia ambaye kwa sasa ana ushawishi kuliko hata Rich Mavoko. Kwa hiyo moja kwa moja ni msanii pia ambaye kwa sasa anazungumza haya, lakini hayatamsaidia chochote, hata kama alimpiga kweli Sallam SK, na hata kama ni kweli kabisa haya ambayo mpaka mwenyewe Sallam SK ameamua kusema kwamba asiongelewe, inaonekana kabisa kwamba ni issue ambayo ilimtokea kweli, alipigwa na Rich Mavoko. Lakini kuhusu hili sakata la Sallam SK kuondoka Wasafi kimya kimya, ni sakata pia ambalo mashabiki wanalihoji na wanataka pia kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Sallam SK na WCB, ama chanzo cha ugomvi kati ya Diamond na Sallam SK ni kitu gani? Mashabiki wanatamani sana kugundua na kujua kwamba kilichofanya Sallam SK na Diamond wagombane ama kila mmoja afanye harakati zake ni kitu gani, kwamba aidha Sallam SK hakupewa pesa ama ndo kweli jeuri na dharau ambazo amekuwa akizitoa Sallam SK kama kawaida yake, kwa kuwa ni miongoni mwa watu pia ambao wanasifiwa kuwa na kauli mbaya kwa watu wake wa karibu. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni chanzo ama chachu ya kufanya pia afukuzwe pale WCB.